Leo hakuna content nini?
Content iko bwana. Kwani nasokota content? Kwanza leo niko na content ya Safaricom na Airtel. Watu wa Safaricom wacha tu niwachanue tu bure. Unaona hao watu wenye wanakuwa na line mbili ya Airtel na Safaricom. Hao watu huwa wanakuwa wamekopa nini? Credit zenu mpaka ifike 2,000. Akishakopa imefika 2,000, anashift anaenda Airtel. Airtel ni second option.
No, no,
Si ati wanatumia Airtel ati wanapenda. Hiyo ni shida tu ndio wanatumia. Airtel ni second option. Safaricom deni yote, hebu angalia watu kwa nini kwa system. Hao wenye wanatumiaga line mbili mbili Airtel na Safaricom. Hiyo line yake ya Safaricom iko na deni ya okoa ya 2000. Ndio kwa maana anatumia Airtel. Anajua Airtel sasa hana deni huko, hiyo anaweza tumia, alafu anajifanya ati network ya Airtel iko sawa. Network ya Airtel inakuwa sawa aje? Ni deni wamekopa ama ni aje, cameraman? Si ni kweli?
Kweli kweli hapo.
Hao watu wamekopa. Hao watu wamekopa. Wamekopa kabisa. Alafu hao wenye wanatumiaga simu mbili, kuna simu ya smartphone na kuna tulutulu. Hizo simu ni za M-Kopa, zikikatwa anarudi kwa tulutulu.
Who are only qualified to guide
Ama ni aje? Si ni ukweli?
Hapo.
Wanakuwa wanatumia simu ya tulutulu na ya M-Kopa ile ya kulipa 75 kila siku.
pipeline. Your lunch will not be imported.
Hiyo simu ikikatwa anarudi kwa button. Tunajuaga, si hata tujui. Ni leo tu tumeona, hatujawahi penda kuporomoka, lakini leo sasa leo tunaporomoka, leo tumeona tuporomoke tu. Ama ni aje?
Anguka na wao, anguka na wao.
Ama ni aje? Leo mimi nimeona tu niporomoke tu kidogo tu, kidogo tu, kidogo, kidogo tu na mimi niporomoke, nikishaporomoka niende. Kama unajua uko na tulutulu na simu ya smartphone, lipa simu ya M-Kopa pesa yote uendelee kutumia hiyo simu. Achana na tulutulu. Tulutulu ilikufanyia nini?
Can it happen?
Unasumbua Safaricom na unasumbua Airtel. Unasumbua M-Kopa, unasumbua vitu mingi. Yaani shida zako umebeba, unaletea watu in public, watu wajue.
Can it happen?
Kama ni aje? Si wewe ununue simu bwana.
Achana tulutulu.
Achana tulutulu, tumia smartphone kama wewe uko na smartphone. Na usitumie Safaricom kama unajiamini wewe ni mwanaume. Wacha kuenda kwa Airtel, unaweka Airtel na inakuwa second option. Mara Raila na Museveni wako na share. Raila na Museveni wako na share huko, si ndio kwa Airtel? Wako na share, hujawahi jua. Wako na share huko kwa Airtel.
Siko rada.
Na hao watu wanaharibu jina ya Airtel bwana. Wanaharibu jina ya Airtel kabisa. Yaani Airtel ni second option kwa maisha. In terms of communication, Airtel inakuanga second option.
Ani noma.
Haki dunia imeisha. Ama ni aje? Si dunia imeisha.
Fully. Tuko siku za mwisho.
Tuko siku za mwisho. Yaani hawa watu sasa ukiona mtu maisha yanamsumbua hivyo, huyo mtu ashafika ICU. Ama ni aje?
Hapo hapo.
Huyo ni mtu amefika, kitu ya kwanza ako na simu ya M-Kopa, kitu ya pili amelipa, amechukua mkopo mpaka imefika 2,000. Alafu ako na line nyingine ya Airtel, ameregister hiyo line. Anaenda achukua hiyo line anatumia. Msanii, ni uongo ama ni ukweli? Si ni ukweli?
Kweli kweli.
Kitu ya tatu, anaenda anachukua simu ya M-Kopa, anatumia, akishatumia akijua sasa hana pesa ya kulipa 75 bob imekatwa, anatoa line yake vizuri sana. Kwa upole tu, kwa upole anarudisha kwa tulutulu, anaanza kutumia tulutulu, anaweka simu ndani. Hataki aibu. Lakini aibu tutajua tu aibu yako. Sisi tushajua. Ama ni aje? Wewe yani ununue simu bwana wewe.
Tumewana.
Wewe nani? Wewe nunua simu mpya. Nunua simu mpya. Wacha kusumbua watu wa M-Kopa. Wacha kusumbua watu wa M-Kopa, utalipa hiyo simu miaka 200. Hiyo simu utalipa miaka 200. Wacha kusumbua watu wa M-Kopa wewe nani? Wewe. Wewe.